Wama min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahra ma katabat yadahu fala taktub bikhatika ghayra shay'in tasurruka yawma al-qiyamati an tarahu. Maneno haya yananasibishwa vile vile na Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo hata kwenye kuandika waandishi wanasisitiza sana jambo hili. Leo zimepatikana wasaili hizi za tawasul alijtimai, watu hutumia njia za mawasiliano na mitandao ya mawasiliano, wakaandika habari nyingi mbalimbali, wakapashana humo, wakaeneza humo, kachukua habari ya huku, anaichukua huku, aipeleka huku, achukua ya kule, aipeleka huku, habari mbalimbali za kheri na za shari. Usije ukaona kwamba hii ni simu yangu, hii ni WhatsApp yangu, au hapa mimi ni kwenye Facebook, kwa hiyo ni mimi na mimi na Facebook yangu, au niko kwenye kadha, au natuma message, basi yashaisha. La, yale unayachukua, unayapokea na kuyasambaza kwa watu. Kama ni kheri, kheri yake utakwenda kuikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni shari, shari yake utakwenda kuikuta. Kama umeandika wewe au wasambaza wewe. Kadhalika maneno, wachukua maneno mtaa huu wapeleka mtaa ule. Haya ni mambo yasiyotakiwa katika Uislamu, ila ikiwa mambo hayo ni ya kheri. Kwa hiyo unapoandika, unaposema, unaambiwa la wama min katibin illa sayafna, hakuna mwandishi yoyote isipokuwa atatoweka tu. Yani yoyote katika sisi lazima ataondoka katika huu ulimwengu. Wayabqa ad-dahra ma katabat yadahu, na yatabakia milele yale yaliyoandikwa na mikono yake. Idhan fala taktub bikhatika ghaira shay'in, usiandike kwa mkono wako, kwa khati yako, isipokuwa kitu ambacho tasurruka yawma alqiyamati an tarahu, kitakufurahisha siku ya kiyama kukiona. Usiandike kitu ila kile ambayo utafurahi siku ya kiyama kukiona kitu hicho. Kwa hiyo tunazungumza masala ya kuandika, masala ya kusema, masala ya kueneza na masala ya matendo na mengineyo yote ambayo wewe unayasababisha, unayatenda, unayaasisi, fahamu ya kwamba utakwenda kuulizwa nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hiyo tusijiachie tukaona kwamba mambo ndio hivi hivi. Kitu cha msingi ambacho nataka kusisitiza, maadamu wewe una akili timamu na Allah amekupa maarifa, jitathmini mpaka hapo ulipofika. Lau kama wewe wafa baada ya majlisi hii au baada ya siku mbili au siku tatu au wiki au mwezi au mwaka na kuendelea, malakul mauti amekuja anachukua roho yako. Jifikirie hivyo tu, una kitu gani kikubwa ambacho wakiona kwamba hiki kitaendeleza mema yangu baada ya kuondoka ulimwenguni? Kwa sababu hadithi aliyotaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia idha mata al-insanu, katika riwaya idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia atakapokufa mwanadamu yanakatika matendo yake, kwa maana kwamba hutendi tena, kama swala za jamaa huwezi tena, hakuna tena, ushakufa wewe. Hakuna saumu, si ya Ramadhani wala za sunna, hakuna haji, hakuna chochote, hakuna dhikri wala hakuna chochote kile ambacho wewe ulikuwa ukifanya, hakuna sadaka, hakuna chochote. Kwa hiyo amali zinakatika isipokuwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni sadaka inayoendelea, manufaa yake. Umejitolea, umejenga masjid, msikiti, umejenga madrasa, umeweka nyumba ya wakfu, umejitolea kheri fulani. Kheri ile kile inavyozidi kuendelea na wewe ndivyo unavyozidi kupata mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kheri yoyote unayosema, umechimba kisima kinawasaidia watu, hii ni kheri umeiweka.
Kadhalika ilmu ambayo watu hunufaika nayo. Umemfundisha mtu kuswali, umemfundisha mtu namna ya kufunga, umemfundisha mtu namna ya kujitaharisha, umewafundisha watu Qur'an, umewafundisha watu sunna, mukhlisan lillah, athari yake inaendelea. Na hii ndio tunaona pia ndani yake kuna sharafu ya watu wa ilmu. Leo watu walitangulia kwa karne nyingi tu, maelfu ya miaka, athari zao bado zinaendelea. Majalisi za ilmu watu wakikaa, basi hutajwa na wao kwa athari walizoziweka. Wameandika elimu mbalimbali, wamenukuu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamezifafanua, umma unanufaika na elimu yao. Wamesomesha wanafunzi wao, wakasomesha watu wakanufaika, athari zao zinaendelea na zitaendelea muda wa kuwa ziko athari hizo. Na wale walioandika katika bid'a na uzushi, wakaandika shirkiyat, wakaandika mambo ya maasi, athari zao zikabaki katika ardhi, dhambi zao zitaendelea. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama, kwa maana kwamba watabeba madhambi yao kwa ukamilifu kabisa siku ya Kiyama. Wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, na madhambi ya wale waliowapoteza pasi na ilmu. Ala saa ma yazirun, fahamuni ni uovu ulioje wa yale walioyabeba katika madhambi. Kwa hiyo mtu akiasisi jambo baya, akatetea jambo baya, msimamo mbaya kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumi alqiyama. Hivi ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atabeba mzigo wake kamilatan, madhambi yake kwa pale pale na madhambi ya wale aliowapoteza. Na ndio maana tunaambiwa fala taktub bikhatika ghaira shay'in tasurruka yawm alqiyamati an tarahu,